Kutokana na umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii, Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia tamko namba 48/237 la tarehe 20 Mei mwaka 1993 ilikubaliana kuwa tarehe 15 Mei kila mwaka iwe ni mahususi kwa ajili ya kutathmini hali za familia na maendeleo yao. Ndugu wanafamilia, mkoa wetu wa Singida kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 una jumla ya watu milioni 2,858,000, ikiwa wanawake ni milioni 1,012,355 na wanaume ni 995,703. Wote hawa ni matokeo ya familia. Hivyo ni muhimu kukaa na kutafakari namna nzuri ya kuimarisha ubora na uimara wa taasisi hii nzuri ya familia. Ndiyo maana leo hii tupo hapa kujadiliana chini ya kauli mbiu isemayo imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Sote hapa tunakumbushwa umuhimu wa maadili mema na upendo miongoni mwa wanafamilia. Tunakumbushwa kuwa karibu na familia zetu, kuzingatia maadili mema ya kuwajadili watoto wetu, ya kuwajali watoto wetu, kuwatunza wazee wetu, kupenda kufanya kazi kwa bidii, kuheshimiana pamoja na kudumisha amani na mshikamano ndani ya jamii. Kadhalika, maadhimisho haya yanawakumbusha wazazi au walezi wajibu wao wa msingi wa malezi ya familia, hasa akina baba kujua wajibu wao kama vichwa vya familia, kutoa dira ya maendeleo ya familia na jamii husika, kukemea uovu na vitendo vyote viovu ambavyo ni kinyume na maadili ya taifa letu.
Ni watu wote wanatakiwa kumrudia Mungu na kuepuka mambo yote ambayo yanakwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. La pili ni viongozi wote wa kijamii, yaani wa dini, wa kisiasa, wa kiserikali, kusimamia kwa ukamilifu swala zima la ubora wa ndoa na familia. Hilo linakubalika?
Tunaliafiki hilo azimio? Sawa.
Azimio la tatu tumeongelea hapa juu ya mabaraza na Mheshimiwa Meya kaongea hapa, ni swala la mabaraza ya kufuatilia maadili yaliyokuwa yanatumiwa zamani katika jamii zetu yarudishwe kuanzia ngazi ya jamii ili kudhibiti makosa kwa wakati na kutoa mafunzo.
Tunaafiki? Sawa.
La nne, tutafute uwiano au tubalance muda wa shule, muda wa masomo shuleni na muda wa watoto kupata elimu za dini. Azimio la tano, swala la maadili na familia liingizwe kwenye mitaala ya shule zote za serikali na binafsi ili tuweze kusimamia utamaduni na mila zetu njema za Tanzania.